Kabla hatujaangazia kile ambacho watumishi wa Mungu wanaendelea nacho hapa, turejee kufahamu kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, Israeli na Hamas. Sasa hivi limeongezeka kundi wa Houthi kutoka kule Yemen. Bado wanashambulia Israeli.
Nilizungumza hapa, watajitokeza tu wote. Nilisema hapo kwamba kuna mataifa 28 ambayo hayaitambui Israeli kama taifa. Sio hawaitaki, yaani kutotaka ni kitu kingine.
Hawaitambui.
Hawaitambui Israeli kama taifa, yaani maana na Umoja wa Mataifa unajua kwamba jamani, huku kwa hawa jamaa hatupeleki balozi, hatuwapi visa watu kwenda kwenye nchi hiyo, hatushirikiani kwenye mambo ya kijeshi, hatushirikiani kwenye mambo ya kidiplomasia wala mambo ya kibiashara. Yaani hakuna biashara kutoka kwetu kwenda huko. Hawatambui hiyo kama ni taifa, hawatambui. Yako mataifa 28 na nilikwambia most of them ni ya Kiarabu, ukiondoa tu mataifa mawili yale ambayo yana peace treaty, yani kwa maana ya Misri pamoja na Jordan. Hayo maana wamepigana wewe mpaka mwisho wakasema tufanye mkataba wa amani. Yaani hao ndio wamepigana zaidi na Israeli kuliko mataifa mengine. Maana vita vyote vilivyoendelea wao walikuwepo. Inamaanisha mpaka mwisho wakafika mahali wakasema hapana, nadhani tuweke mkataba wa amani tusipigane tena na hayo mataifa mawili, kwa maana ya Egypt pamoja na Jordan.
Tena.
Sasa haya mataifa mengine, kwa mfano hao wanaozungumza wa Yemen hao. Hao wa Yemen ni maadui tangu zamani, na sio kwamba walikuwa wasapoti wa Palestina. Yemen ndo wamekuwa akiongoza miaka yote hii kuwasabotage wa Israeli popote pale walipo. Yaani ukisikia sijui kuna meli ya Israeli imetekwa mahali au imepigwa, basi jua ni nani? Ni wa Yemen. Wenyewe ni watu wa baharini hao. Na chochote cha Israeli kinachokuwa baharini lazima wakifuate, wanakifuatilia. Yaani iwe una haki au una haki, lakini kwa sababu ni maadui na hawakutaki lazima afanywe. Kwa hiyo sasa hivi ndo wameibuka sasa na kujionyesha kwamba sasa wameamua na wenyewe rasmi kuingia vitani. Kwa hiyo wameshavaa combat tayari za Hamas na wenyewe wanafanyaje? Wanapigana. Na sio kwamba ndo wameanza, yani walikuwa na support from the beginning. Sasa mwisho inamaanisha kujificha, wameshindwa, wameona ngoja wafanyaje?
Watoke hadharani.
Watoke hadharani. Kwa hiyo Israeli mpaka saa hizi anapigana na vikundi vitano kwa mpigo mpaka saa hizi. Kwa hiyo bila shaka japo baba askofu mkuu hapa anamsifia sana waziri mkuu wao Benjamin Netanyahu kwamba yule anapenda vita, lakini kwa akili za kawaida naye kichwa kitakuwa kinaanza kuuma sasa kama
Benjamin. Vikundi vitano vyote sio mchezo.
Daudi kwenye Zaburi anasema Bwana, mbona watesi wangu wanazidi kuwa wengi? Alikuwa anazungumza haya kipindi sasa Absalom mtoto wake, si ndio, amempindua ikulu kwa Daudi kakimbia, afu wakati huo amekimbia mshauri wake mkuu naye akajiunga na mtoto wake ambaye anasema alikuwa akishauri watu ni kama Mungu amekushauri, yaani Ahithofeli. Yaani alikuwa akishauri kitu ni kama Mungu ameshauri. Kwa hiyo yule ndo Daudi alikuwa anamtegemea kwenye mambo ya ushauri, tufanye nini? Sasa akaungana na mtoto wake, unajua hapa nimekwisha. Kama ushauri wake peleka kule, biashara imeisha. Sasa Daudi alikuwa ni mtu wa intelijensia, akamtuma rafiki yake mmoja ndo Hushai Mwarki. Akaambia wewe usinifuate mimi huku, urudi kule. Ila utakachofanya hakikisha tu kwamba atakachokisema nani? Atakachokisema Ahithofeli huyo ambaye Bwana ana roho Bwana akisema ni kama Mungu amesema. Hakikisha umshawishi mfalme, umshawishi Absalom. Alikataa hilo shauri, afu ingiza jingine. Kwa sababu ilikuwa akifuata tu huyu Daudi amekwenda. Kwa hiyo kweli Hushai Mwarki akarudi akaenda akashauri vinginevyo. Basi ikabidi wakubaliane na Absalom akaenda akafa vitani. Inamaanisha shauri la Ahithofeli likafanyaje? Likaisha. Hoja yangu nini? Hoja yangu ni kwamba anapigana na Hamas kule Gaza. Baada ya Hamas wakatokea Hezbollah kutoka Lebanon, na wenyewe wakaanza kutuma missile zao na kupeleka askari wao, si ndio?
Kutoka Lebanon. Naam.
Baada ya hapo wakaja wakatokea nani? Wakatokea Islamic Jihad, si ndio? Wale wako pale pale sasa Palestina mule ndani, si ndio?
Naam.
Baada ya hapo wakatokea hawa wa milima ya Golani huku wanani hawa wa Syria, sawa, na wenyewe wakajitokeza.
Naam.
Sasa wa Syria wao kupigana na Israeli ni jambo la kawaida kwa sababu ile milima ya Golani wanasema inakaliwa kwa mabavu na wana mpango wanataka kuirudisha, wanashindwa. Kwa wakipata sababu yote ile ya kumsabotage Muisraeli watampiga, yani watachangiana ili milima yao ifanyaje, Irudi hiyo Golan Heights.
Mm.
Sasa watano ndo wametokea wa Yemen, si ndio? Au Houthi unaosema.
Mm.
Wao walikuwa wanashambulia tu Waisraeli wanapokuwa majini, watapiga meli zao, wataziteka, sio watafanya nini. This time wameamua na wenyewe waingie front, waanze kupigana vita na nani?
Mm.
Na Waisraeli wa Yemen.
Na Waisraeli.
Na utashangaa watatokea wengine tena.
Kwa hiyo tuseme kwamba yale mataifa 28 yanaweza kujitokeza kwa wakati mmoja sasa, ama ni vikundi tu hivi vichache?
Yes. Shida ni kwamba nao sio kwamba wamuogopi Muisraeli. Nao wanamuogopa. Yaani hilo ndio tatizo lile. Wanamuogopa kabisa kawaida.
Pamoja na kupigana na makundi yao yote.
Na ndio maana ukifuatilia wanaopigana sio serikali ya taifa hilo.
Mm.
Kwa sababu serikali ikitangaza vita kupigana kwamba inapigana na Israeli, hicho ni kitu kingine.
Mm.
Inamaanisha Israeli sasa atakuwa na uwezo wa 100% kuanza kuziataki kambi zao za jeshi, kupeleka vifaru, kuingia ndani ya nchi zao, sio umeelewa?
Mm. Naam.
Ikitangaza serikali. Kwa nao wanaogopa. Sio kwamba wamjui Muisraeli kwenye mambo ya vita.
Mm.
Israeli alishinda vita vya kwanza vile vya uhuru. Yaani nchi nzima ilikuwa watu 600,000.
600,000.
600,000. Ilishinda vita na ilipigana na mataifa matano.
Mm.
Mataifa matano, Misri yakiwemo, Jordan yakiwemo, Syria yakiwemo, Iraq yakiwemo, iliwapiga na ikashinda. Na ndio maana Netanyahu anazungumza, anasema kama kipindi hicho hatukuwa na jeshi imara. Yaani si ndio kwanza wampata uhuru kama leo, alafu kesho akaanza kupigana.
Mm.
Mwaka 40 ngapi? 48, tarehe 2 wampata uhuru. Mwezi wa 5 mwaka 48.
Mm.
Tarehe 2 wamepata uhuru.
Mm.
No, tarehe 14 wamepata uhuru. Tarehe 15 vita ikaanza.
Viteka
Ni kama hawana jeshi. Yaani tumepata uhuru 61 ile. Sasa isifikia wamepata uhuru leo, kesho yake vita ikianza.
tarehe 10.
Vita tarehe 9 10 vita ianze. Aisee tungepigwa. Kwa Tanzania. Aisee tungepigwa sana. Kwa hiyo hoja yangu ni tena, wakati hata jeshi la wananchi ilikuwa aliko ile jeshi la wananchi ilikuwa KR. Yaani unazungumzia jeshi la wakoloni hilo.
Mm.
Umeona? Ndio mnataka mwanze vita, msingeweza. Kwa hiyo hoja yangu ni kwamba kama walishinda kipindi hicho, hata sasa bado hao wana wasiwasi kwamba hao jamaa wanaweza kutushinda.
Mm.
Kwa wanachofanya, wanatuma vikundi vya wanaharakati, vya wanamgambo, vya waasi. Kwa ndio maana Yemen wanakuja Houthi, sio jeshi la Yemen. Yemen kweli haitaki Israel na haitambui. Kwa hiyo inafuga vikundi mle ndani. Vile vikundi vinapata training, vinapata mafunzo.
Mm.
Alafu pamoja na kupata mafunzo, hivi vikundi vinatoka sasa ndio vinakwenda kupigana nani? Na Israel. Kwamba Israeli asione kama anapigana na taifa la Yemen.
Mm.
Aone kwamba anapigana na kikundi cha nani? Cha Houthi. Aone anapigana na kikundi cha nani?
Mm.
Islamic Jihad. Anapigana na nani? Na Hamas.
Mm.
Anapigana na nani? Yaani sio umeelewa?
Hezbollah.
Hezbollah. Kwa ni vikundi wanaita vya wanamgambo, lakini wale sio wanamgambo. Ni kwa sababu sio serikali halali kwamba imechukua jeshi na kufanyaje na kupeleka.
Mm.
Kwa sababu ukipeleka jeshi kama serikali halali inamaanisha unamhalalishia Israeli sasa na yeye kuanza kutangaza vita dhidi ya taifa.
Mm.
Na akitangaza vita dhidi ya taifa, manake kama alivyokwenda kufanya Gaza, ameingia ndani, si umeelewa?
Mm.
Na kuweka marufuku, sijui watu wa kaskazini wote watoke waende kusini, huku juu mimi na kazi nako hapo, hakuna shule, hakuna hospitali, kata umeme, kata maji, kata mawasiliano. You get my point?
Naam.
Inamaanisha hayo yatakwenda kuwakuta na Yemen pia, na yatakwenda kuwakuta na huko kwingineko kote, sijui Lebanon.
Mm.
Sasa wao kuogopa hayo, wanaamua kutengeneza kikundi cha waasi, wanakituma kinafanyaje, kinakwenda. Ndio maana nasema vitaendelea kuja na vingine. Kwa mfano, hatuna kikundi bado kilichotoka labda tuseme wapi, Afghanistan.
Mm.
Na yenyewe haitambui Israel. Kuna kikundi nako utashangaa kanatoka kule kwenye milima ya Tora Bora huko na chenye kameibuka na kanakuja kanakuja kanaruka pale. Na utashangaa tena Irani naye, sababu Irani naye hamtaki kabisa Israel.
Naam.
Naye atatuma kikundi chake. Iraq naye atatuma kikundi chake.
Mm.
Iraq afadhali kidogo, baada ya kufa Saddam Hussein hakujawa na serikali ambayo iko very strong ya kuweza kuwa train au serikali ya kuweza kuwa support hao waasi mpaka wakaja kuisumbua Israel, kwa sababu kule watu wengi walioko, askari wengi walioko ni Wamarekani, wanalinda amani.
Mm.
Kwa hiyo kidogo Marekani si unajua tena hawezi kubali kuna kikundi kinatoka kule kinakuja huku, atakidhibitia kule kule moja kwa moja.
Mm. Moja kwa moja.
Kwa hoja ni kwamba vita ya Israel inazidi kufanyaje?
Mm. Kuongezeka.
Inazidi kupanuka Na vikundi mbalimbali vinazidi kuja, ndio maana vita inakuwa mpya siku baada ya siku.
Ya siku.
Na wakiendelea hivi utashangaa mpaka katikati ya mwaka au mwishoni mwishoni kule vita bado vinafanyaje?
Vinaendelea.
Vinaendelea. Wao wameamua tu kufungua mipaka kwenye taifa lao ili maisha mengine yafanyaje? Yaendelee, kwa sababu wamegundua nao, nafikiri vita haiwezi kuisha kirahisi. Sasa huwezi kuwafungia watu ndani miaka yote wasifanye shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo wameangalia tu usalama wa watu huko ndani, lakini wao kama wanajeshi waendelee kupigana huko nayo makundi mbalimbali.